Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamaly Hashim na kuletea matangazo haya kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Hakika bado tunaendelea zaidi. Tunasisitiza na tunakumbusha kwamba ugonjwa wa corona bado unaosambazwa na virusi vya corona bado unaisumbua dunia. Bado madaktari bingwa, wataalamu wa afya wakiwa katika mabara mbalimbali duniani wakitafuta tiba ya ugonjwa huu. Tunakumbusha kwamba ni vema ukaepuka ama kuto kushikana mikono wakati mwingine kama sio lazima kupeana mikono na mtu ambaye unaweza ukasalimiana naye tu kama vile kwa ishara. Ugonjwa huu tayari umeingia kwa ndugu zetu huko wa Kenya. Tunaambiwa ugonjwa wawili tayari wameshabainika kuwa na virusi hivyo vya corona. Nchini Uganda wamefunga baadhi ya shughuli ikiwemo shule za msingi pamoja na vyuo vikuu. Hapa nchini waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Jafo ametangaza kwamba mahafali yatashirikisha wanafunzi tu ili na kuepusha ule msongamano wa watu. Kwa hivyo ni vema ukanawa mikono kila mara unaposhika jambo ama kitu, ni vema ukanawa mikono na kuepuka kushikashika maeneo haya, pua, macho na maeneo yako haya ya uso. Hizi ni hatua tu za awali za kuepukana na maambukizi ya virusi hivi vya korona, ingawa hapa nchini hakuna mtu yeyote aliyebainika kuwa na virusi hivi vya korona, ila tahadhari ni muhimu kuchukua kuepukana na madhara haya. Juhudi mbalimbali za serikali za kukabiliana na majanga haya zimekuwa zikiendelea. Mipaka yetu imekuwa iko salama kabisa hivi sasa na hatua mbalimbali zimeanza kuchukuliwa. Mpaka hivi sasa tunaambiwa kwamba watu zaidi ya 150,000 wameambukizwa virusi hivi duniani kote, huku vifo vikifikia watu 5,800. Hizi ni takwimu kubwa, ama ni kama lilivyoitwa ugonjwa huu unaosambazwa na virusi vya ugonjwa wa corona ni kwamba ni janga la dunia. Kwa hivi sasa basi tunazungumzia umuhimu wa misitu kwa ajili ya kulinda bioanuwai kuelekea siku ya misitu duniani ambayo itakayofanyika mwezi huu. Mgeni wangu hapa ni Hussein Msuya, yeye ni meneja ufugaji nyuki wakala wa misitu. Karibu sana.
Asante sana.
Unaendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Naona na nyinyi watu wa misitu mmeanza kuchukua mna mambo yenu katika kukabiliana.
Tuna mambo mengi yako ya kutosha.
Mna mambo.
Na nafurahi kulikuwa naongelea kilimo asubuhi hapa, lakini kuna linki kubwa, kuna uhusiano mkubwa sana misitu, kilimo na ufugaji nyuki.
Ndio. Ndio.
Iko uhusiano mkubwa sana.
Na wenyewe wataalamu wa kilimo walituambia kwamba ufugaji, nafikiri nikielewa kwamba kuna ufugaji wa nyuki huko, mizinga ya nyuki.
Yes, kuna ufugaji wa nyuki ndio. Na kilimo, weka pembejeo zote za kilimo, lakini kama utakosa wadudu kwa ajili ya kuchavusha ile mimea, chakula hakuna, wala uoto wa asili utakuwa mashakani.
Ndio. Aha. Kwa hivyo wadudu wenyewe si wanahifadhiwa kwako?
Wadudu wanahifadhiwa. Kuna wadudu ambao wana msaada kwa binadamu. Mfano wadudu nyuki. Nyuki ni mojawapo wa mdudu ambaye kwa kilimo yani ni namba moja katika kuhakikisha kwamba kilimo, kinastawi na mazao ya nyuki yanapatikana.
Sawa.
Naam.
Lakini kama wakala wa misitu, meneja wakala wa misitu, kwa namna gani tunalinda mazingira yetu na hasa hii misitu? Kwa sababu tunaambiwa misitu inateketezwa sana hivi sasa.
Yeah.
Takwimu utanieleza wewe mwenyewe, unao takwimu sahihi, lakini tunachofahamu kwamba misitu inateketezwa sana kutokana na uchomaji wa miti hiyo ili kupata mikaa.
Yaani ni kwa sababu msitu inateketea na kweli kwa sababu maisha ya binadamu yameunganika sana na misitu. Yaani maisha ya binadamu ya kila siku. Yaani hakuna siku hata wewe asubuhi umetoka nyumbani umekunywa chai labda imepikwa kwa mkaa. Kwa hiyo hakuna namna utakayotenganisha, na ndio maana unakuta uharibifu wa misitu unakuwa ni mkubwa sana kwa sababu ya huo uhusiano mkubwa uliopo kati ya misitu na maisha ya binadamu.
Ndio.
Na
Sasa takwimu sahihi ni zipi
uharibifu wa misitu kwa kweli unachangiwa na kazi na shughuli za kibinadamu nyingi.
za kibinadamu? Ndio.
Ukianzia kilimo, ufugaji, uchimbaji wa madini, vyote hivyo vinachangia, vina mchango mkubwa sana. Lakini vile vile utengenezaji wa mkaa unachangia sana katika kuharibu Kuharibu misitu au kuharibu mazingira.
Unachangia. Kila mwaka misitu yetu inateketea kwa kiasi gani?
Kwa takriban takwimu zilizopo zinaonyesha kwamba takriban tani hekta 372,000 zinateketea kwa mwaka, kwa uharibifu kila mwaka.
Hekta. Kila mwaka.
Hizo ndio takwimu zilizopo kwa shughuli hizi mbalimbali ambazo wanafanya binadamu.
Sawa. Mnafanya nini kama unasema takwimu ni kubwa kiasi hicho? Mnafanya nini ili kuzuia hiyo hali ya kuteketea kwa misitu yetu na kuzuia hii bioanuwai ambayo ni ndio tunu yetu?
Banuai ambayo ndio tunu yetu.
Tunafanya nini?
Tunafanya shughuli mbalimbali za uhifadhi. Kwanza tunahimiza na tunatoa elimu kwa wananchi kuhusiana na madhara kwanza ya kuharibu misitu. Tunatoa hiyo elimu tunaitoa kwa wananchi kupitia njia mbalimbali.
Ndio.
Lakini vile vile tunalinda physically kwenye misitu yetu ambayo tunayo, tuna watu wanailinda ile misitu kupitia njia mbalimbali kule waliko kwenye maeneo ya misitu.
Naam.
Naam.
Naam, asante sana, asante sana. Matangazo hayo yakikujia moja kwa moja kutoka eneo la Mbezi Mwisho ambapo rais anafanya ukaguzi wa barabara 8. Tayari ameshafanya ukaguzi katika eneo la stendi ya Ubungo panapojengwa barabara Ubungo Interchange, ujenzi wa barabara za juu kati ya Sam Nujoma pamoja na Mandela. Ujenzi umefikia 70%, mradi unaoigharimu serikali zaidi ya bilioni 230. Rais pia ametangaza kusitishwa kwa mbio za Mwenge na Uhuru mwaka huu zilizotarajiwa kuanza tarehe 2 Aprili mwaka huu 2020 visiwani Unguja, ambapo mbio hizo za Mwenge zingezinduliwa. Kwa hivi sasa basi tunaendelea hapa studio baada ya rais bado akiendelea kukagua hizo barabara. Tuko na Hussein Msuya yeye hapa tukizungumza naye. Tulianza kuzungumza naye kuhusiana na umuhimu wa misitu kwa ajili ya kulinda bioanuwai kuelekea siku ya misitu duniani. Bwana Msuya, naona unamfuatilia Mheshimiwa Rais na hasa kwa yale aliyoahidi akishuhudia yanatekelezwa, huku akiendelea kutoa tahadhari kuhusiana na ugonjwa huu wa virusi vya korona kwamba majirani zetu tayari wanao, nasi inabidi tuchukue tahadhari.
Naam. Sana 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 sana. Ugonjwa wa corona. Naam.
Tumesema kwamba rais ana watendaji wake ikiwemo wewe huko katika sekta ya misitu. Kwa namna gani mnabeba hii kauli yake katika kuhakikisha basi inatekelezwa na watu wasikusanyike na nyie mkifanya shughuli zenu vizuri hizi za misitu?
Ya, ni kauli ambayo inatakiwa tuitekeleze kwa vitendo na lazima tuhakikishe kwamba tunatoa elimu hii kwa watu wote na especially kwa watumishi kuhakikisha kwamba hatugusani mikono, hatushikani mikono, tunasalimiana kwa ishara na mpaka hapo ugonjwa utakapo.
Ndio. Kuepuka ya ni kweli.
Ya, ni kweli. Ya.
Ni kweli, hiyo ni hatua nzuri kabisa.
Ni hatua nzuri kabisa.
Sasa tunapoelekea katika siku ya misitu, nini ambacho mnatarajia kufanya katika siku hiyo, huku ukiangazia misitu yetu inaendelea kuteketea mahekta kwa mahekta, hasa kwa shughuli za kuchoma mikaa?
Ya, siku ya misitu duniani inaadhimishwa ni kwamba inaadhimishwa kwa kutoa hamasa na kuhimiza uhifadhi wa mazingira, upandaji wa miti na shughuli ambazo ni rafiki kwa mazingira. Kwa hiyo hii kutoweka kwa misitu sasa ili kuondoa ile kasi, wananchi tunawaelimisha, tunawapa elimu, tunawahimiza na tutafanya shughuli hiyo kwa tulipanga kuwa na sherehe pale, maadhimisho pale Dodoma kwa kufanya makongamano ya kukutana na kutoa elimu kwa wananchi. Na sasa tutaiangalia kwa makini namna ya kuifanya, maana sasa mambo ndio hayo yameshaingiliana.
Ndio, ndio. Kwa hiyo maadhimisho na yenyewe mtasitisha maadhimisho, mtaangalia kufanya
Tutaangalia namna gani ambavyo tutafanya vizuri zaidi, lakini
unafikiria mtafanya kwa namna gani hizo fedha mna
sasa tutaliangalia kwa makini zaidi, maana sasa ndio hivyo yameingiliana. Mipango ilikuwepo, lakini sasa tumeingiliwa na ugonjwa wa corona.
yameingiliana kwa kweli. Virusi vya corona.
Lazima tuangalie, tuchukue tahadhari kwa hali ya juu sana kuhakikisha kwamba hatupingani na maagizo ambayo yapo.
Kwa hiyo mlipanga maadhimisho yangefanyika Dodoma na yangekusanya watu.
Yangefanyika Dodoma pale, tungekusanya watu, tungetoa elimu kwa watu mbalimbali, tungekuwa na ziara za kutembelea. Kuna kituo chetu cha Manyoni pale kwa ajili ya kuna kiwanda cha asali pale, wangepata elimu na kuunganisha sasa uhifadhi wa mazingira na uzalishaji wa mazao ya nyuki.
Kwa hivyo sasa mtakaa mtafikiria utaratibu mpya.
Tutafikiria namna ya kufanya. Ya, ni kweli.
Sawa. Tunafanya nini ili kuokoa misitu yetu ambayo inateketea kwa kiasi hiki?
Tunafanya juhudi mbalimbali.
Rafiki kwa mazingira. Juhudi mojawapo tunayofanya ni kuhimiza ufugaji wa nyuki. Ufugaji wa nyuki unafanyika kwenye maeneo ya misitu na maeneo ambayo sio ya misitu, na ile ni shughuli ambazo ni rafiki kwa mazingira na ni shughuli ambayo inatoa kipato kwa jamii ambayo inazunguka ile misitu. Na tumeona kwamba shughuli za kibinadamu ndio zinaathiri utowekaji wa misitu. Kwa hiyo basi tukihimiza njia mbadala ya kujipatia kipato, basi ndio ile ile tuna kwenye dhana ile ya kuondoa uharibifu wa mazingira.
Ndio.
Lakini vile vile tunafanya usimamizi. Ile misitu yetu tunahakikisha kwamba tunailinda kwa namna moja au nyingine, kwa kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira ambayo vijiji au binadamu wanajua kwamba hili ni eneo la hifadhi na lilindwe. Kwa hiyo tuna jitihada mbalimbali zinafanyika kama hivyo, na tunafanya vile vile kwenye maeneo ya misitu ile ambayo ilikuwa haitambuliki vizuri. Sasa hivi tumechokifanya, tumesaidia vijiji kutengeneza kuwa na matumizi bora ya ardhi kwenye vijiji, ili kuhakikisha basi kwa vijiji vinatambua maeneo yao na shughuli zao zifanyike wapi. Kwa hiyo tumefanya mgawanyo namna hiyo, tumesaidia vijiji takriban zaidi ya vijiji 86 sasa hivi kwa Tanzania vimeshafanywa mpango wa matumizi bora ya ardhi.
Sawa sawa. Swala la matumizi ya nishati mbadala hamuhimizi ili kuokoa misitu yetu hii ambayo
Yaani tunahimiza vizuri sana kwa sababu tunajua kwamba nishati asilimia kubwa ya wananchi wa Tanzania wanatumia nishati ya kuni na mkaa. Kwa hiyo na ile mkaa peke yake ndio unachangia mchango mkubwa sana kwenye kuhakikisha kuonyesha misitu inaharibika.
Ndio.
Kwa hiyo tunahimiza wadau mbalimbali na vile vile tunatoa elimu ya matumizi ya nishati mbadala ili kupunguza basi kasi ya matumizi ya kuni na mkaa ambao ndio chanzo kikubwa cha uharibifu wa misitu.
Kwa mtazamaji anayefuatilia matangazo haya katika televisheni yetu ya UTV, matangazo mubashara kabisa, nini unachomwambia kuhusiana na utunzaji wa bioanuwai? Nini unachomwambia?
Utunzaji wa bioanuwai ni jambo muhimu sana na lazima alielewe kwamba bioanuwai inajumuisha mambo gani. Yaani yale bioanuwai ni mchanganuo mzima wa viumbe hai vinavyomzunguka binadamu na jinsi gani vinaweza kufanya shughuli zake. Kwa hiyo utunzaji wa viumbe hai, mimea pamoja na wanyama ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba binadamu tunaendelea kuishi katika dunia hii katika hali ambayo ni Mungu alivyotuwekea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo vile vitu vimewekwa kwa madhumuni maalum. Kwa hiyo tukiviharibu maana yake ni kwamba unaharibu maisha mazima ya binadamu. Kama nilivyokuambia, sisi tunahimiza ufugaji wa nyuki. Mimi nasimamia masuala ya nyuki.
Ndio.
Tunahimiza ufugaji wa nyuki kwa sababu nyuki anachangia, ana mchango mkubwa sana katika hifadhi ya mazingira na katika mchango kwenye chakula, kuchangia hifadhi ya chakula kwa sababu anafanya uchavushaji wa mimea. Ni pembejeo ambayo kwa ukitizama huioni, lakini ina mchango mkubwa sana. Kwa wenzetu walioendelea, uchavushaji wa mimea ni mojawapo ya shughuli ambayo inaingiza kipato kikubwa sana. Lakini kwetu kwa sababu ni mazingira ya kwetu ni asili na tunayo hao nyuki wako kwa wingi na wadudu wengine, basi tunakuwa hatutambui huo mchango.
Sawa sawa.
Lakini tusipofanya jitihada za kuhakikisha kwamba mazingira yanahifadhiwa na misitu tunahifadhi, itafika mahali sasa tutakosa hawa nyuki, tutawakosa, viumbe tutavikosa. Kwa hiyo ina maana tutaingia katika crisis nyingine au tutaingia kwenye mgogoro mwingine wa kuhakikisha kwamba tunatafuta nyuki kwa ajili ya kuchavusha mimea yetu.
Sawa sawa. Umuhimu wa kuhimiza kupanda miti mnaofanya kwa kiasi gani? Wakati huu tunajua kabisa miti mingi inatumika katika shughuli za furniture, tunaposema za ndani, karatasi, na wakati huu tunaposisitiza matumizi ya mifuko mbadala, basi ile mifuko ya karatasi na yenyewe inatumika sana katika viwanda vyetu.
Naam. Naam. Karatasi
Mnahimiza umuhimu wa kupanda miti kwa wadau katika sekta mbalimbali.
ya umuhimu tunaohimiza sana. Kwanza sisi wenyewe kama wakala wa huduma za misitu tunafanya shughuli ya upandaji wa miti kwa kiasi kikubwa. Tuna mashamba karibia 23 nchi nzima na tunapanda miti, na hiyo miti ni kwa ajili ya kutoa bidhaa mbalimbali ikiwemo mbao kwa ajili ya ujenzi, lakini iwepo vile vile utengenezaji wa bidhaa mbalimbali kama karatasi. Kuna kiwanda kule Mufindi, kuna kiwanda kinaitwa Mgololo kile, tunakipatia malighafi kwa ajili ya utengenezaji wa hizo bidhaa mbalimbali.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo tunapanda sisi wenyewe, lakini tunahimiza wananchi kupanda miti na vile vile tunatoa miche ya miti kwa wananchi ili waweze kuanzisha mashamba yao, waweze iwe ni sehemu yao ya uchumi. Kwa hiyo tunahimiza upandaji wa miti kwa wananchi kwa ajili ya shughuli zao za kiuchumi.